Mwanamke tena yeye ndio utamuona hasa anavaa nguo mpaka yani unayaona kabisa yale makalio. Anasema leo nataka kuwafurahisha vijana, anasema tufurahishe leo, nivae rangi gani? Vaa njano leo, maana leo siku ya Yanga leo. Leo Yanga leo anacheza, kwa hivyo vaa njano. Siku ya Simba akicheza vaa nyekundu. Nafsi ya muumini haiwezi kupenda mambo ya kijinga. Ukimwona muumini anapenda sigara, jua hiyo nafsi sio nafsi ya muumini, huyo sio muumini. Kupenda sigara akawa anatoka moshi eti kubwa kwake yeye anaswali. Unamkuta mtu anatoka moshi, anatoka moshi, anatoka moshi kwenye tundu za pua, za mdomo. Tizama kama una mke mzuri ambaye anatambua dini na wewe mume unavuta sigara. Kwa mfano, inaweza kuwa mwanamke ana uchungu, mwanamke mwenye uchungu hasa, maana mwanamke awe na uchungu bwana, mpaka yule mumewe amuone uchungu. Uvutaji wa sigara, na ajue azitafute athari za kukueleza, kukukumbusha wewe mume. Na wewe mume, kama unampenda mke, lazima umsikilize juu ambalo anakukataza kikweli kweli. Moja kwa moja imekuja mshairi anasema, inna muhibba liman yuhibbu muti', kwa hakika mpenzi kwa anayempenda huwa anamtekelezea. Sasa wewe uambiwe na mpenzi wako jambo la halali usimtekelezee, mapenzi hapana tena, tusidanganyane. Mwanamke anakwambia mume wangu acha sigara, pesa zangu mwenyewe, tufahamu, hutoi shilingi, pesa zako unachezea upatu, usiniingilie, pesa zako unafanya hivi, usiniingilie, hajanipa mama yako hizi. Wengine wanasema hivyo hivyo, mtu anamwambia mkewe hivi, pesa hizi hajanipa mama yako wala baba yako. Eti ndoa hii leo unamtajia mtu mama yake baba yake kwa ufisadi. Ndani ya ndoa kuna wanawake wanapata manyanyaso, wanaendelea kupata manyanyaso kwa sababu ya wanaume wajinga, kwa sababu ya wanaume wasiotaka hata darsa kukaa. Na kuna wanaume kwa kweli wanawapenda wake zao, wanashindwa kupata hata ufumbuzi. Hawawezi kuwaonea huruma waume zao na mali walizonazo. Hawawezi kuwafanyia takhafifu wakamwambia mume wangu, kama unataka kununua vitunguu kilo 2 usinunue vitunguu kilo 2, nunua robo tu vitatutosha. Huyu ndo mwanamke. Kila wakati unaambiwa niandikie, niandikie, usije ukafa, maana wewe ndio utakufa, yeye bado. Usije ukafa ukatupa matatizo, una wake wengi, niandikie nyumba yangu kabisa. Akikwambia niandikie nyumba yangu, mchukue, si babaike, mtie ndani ya gari. Ndio nataka kuandikie nyumba kama hiyo, unaitaka? Ujue vile vitu vya kumuonyeshea, sio unaregea regea tu kila kitu unachoambiwa. Haya, haya, alafu anasema karogwa, hujarogwa chochote na upumbavu unao. Haya, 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 kakuroga nani? Kakuroga nani? Ushaonekana hurogeki, unarogwa pamoja tu. Maneno ya vijana ukishakiwa, umekwisha. Oh. Mungu atatutia peponi, akakutia peponi wewe unaoshindwa kumsimamia mkeo. Pepo gani utakayopewa wewe?